Tulikuwa na nyumba zilikuwa hapa Likoni Towers zile pale. Zikijengwa zile nyumba tuliambiwa ni za watu mayatima. Leo hii wenye wanaoishi pale ni matajiri. Sijaona mtu wa bodaboda anaokaa pale. Rais mheshimiwa, naomba hizi nyumba unaotaka kujenga wachana nazo. Pea matajiri tenders wauzie maploti wajenge. Mimi kwanza nataka niongelee jambo ambayo watu wa Likoni Kenya waoni. Corruption kwanza tunaanzia nayo hapa mahali ulipo Likoni. Tukianza na Kenya Ferry hapa. Hii hamuoni, unaona tu kule juu mahali ambapo hamwezi fika. Kuna mahali hapa Likoni wewe mwenyewe wafika na uoni hilo. For example, wazungu wakija hapa wakipita na magari zao hapa hawateremshi pale kwa magari zao. Lakini Waafrika hapa wanashukishwa. Je, huyu mzungu ndio mwenyeji mwenye nchi, hawa Waafrika ndio si wenye nchi kwa sababu wanatembea na mguu hapa, lakini wazungu wanapitishwa na magari zao hapa. Nambari 2, hawa wazungu kwa magari zao ndani ya feri wanavuta sigara ndani ya feri. Wewe jaribu leo uone chenye kitakupata pale.
Kweli.
Nambari 2, hii mambo na mashule hapo kuna shida kubwa sana. Na kama itaendelea kuwa hivyo, naona miaka inayokuja watoto watasoma. Nambari 3, hii mambo na manyumba zenye zinajengwa, tulikuwa na nyumba zilikuwa hapa Likoni Towers zile pale. Zikijengwa zile nyumba tuliambiwa ni za watu mayatima. Leo hii wenye wanaoishi pale ni matajiri. Sijaona mtu wa bodaboda anaokaa pale. Rais mheshimiwa, naomba hizi nyumba unaotaka kujenga wachana nazo. Pea matajiri tenders wauzie maploti wajenge. Kwa sababu utaniambia zile nyumba zinajengwa, mimi nitapata kazi pale, sawa, nitapata kazi ya kujenga. Lakini ile nyumba inajengwa kwa niaba yangu niishi pale ama ule mwingine akae pale. Lakini zenye zinaingia pale ni Range Rover na mavieti. Hiyo si malengo ya zile nyumba kujengwa. Naomba zile nyumba zisimamishwe. Sioni maana ya zile nyumba.
Kabisa.
Huu ni ukweli. Nambari 2.
Kumbe una pointi.
Nambari 2. Mambo na corruption kidogo hiyo imeanza mahali ulipo. Polisi anakusimamisha pale una makosa, anakusingizia makosa, anachukua pesa. Unapata mtu amefanya makosa, anapelekwa kotini, anasingiziwa huyu kijana anapelekwa kotini, anafungwa. Ukienda pale Shimo la Tewa utapata vijana wengi sana hana hatia.
Na wako
Lakini mwenye amefanya haya matendo yote, for example na MacKenzie, ameua watoto wangapi? Ameua watu wangapi?
Mbona hajauliwa kama wale wengine?
Haja hata ako freedom.
Mbona kuuliwa kama wale wengine?
Mimi ningeomba mahakama ya juu hata mahakama za chini kama inawezekana, MacKenzie anyongwe mchana tukiona. Hiyo ni brother, hakuna kitu kibao umezaa watoto kwa maisha yako akusaidie kesho, msaidie watoto wako, huyo mtoto anakuja kuoa na mtu bila makosa. Basi hata ile angeliwa na fisi, wewe ukastahili KWS.
Kwani Ngapi?
Lakini mtu anaoa mtoto wako na anamuona kila siku anatembea na anakuambia ako na namba mbinguni. Namba gani ambayo binadamu mwingine ambaye hana? Hata Yesu Kristo hana namba mbinguni. Yeye ni mfalme kule mbinguni. Tuangalieni vitu vingine. Nambari 2, namba 3, huyu mheshimiwa Raila Amolo Odinga aache kutuchezea Wakenya kama venye ambao anatuchezea na William Samoei Ruto. Alituambia Martha Koome ni corrupt. Mwisho wa siku yeye ndiye ananunua mdomo wake kusema aachane na Martha Koome. Sisi tulichoka, alituambia hapa tusiende makazini, twende maandamano. Vijana tukaenda maandamano. Vijana we mandugu zetu na madada zetu na mama zetu na baba zetu ndio wanakufa. Yeye anabakia akiwa ana survive. Tunataka kama ni maandamano ataitisha, akae mstari wa mbele yeye na mke wake na watoto wake, tutamfuata. Hiyo ni sawa kabisa kwa sababu maandamano ya Kenya, brother, mimi nakuambia kitu kimoja, maandamano ya Kenya hakunanga maandamano Kenya. Maandamano ya Kenya ni wizi. Maandamano ya Kenya ni wizi. Tukiweka maandamano hapa, hao wenye maduka hapa watalia. Kwa sababu ya nini? Wewe umekuja kwa maandamano kwa niaba ya maandamano. Kuna mwenye amekuja hapo kwa sababu ule msongamano aibe.
Hiyo ndio shida tuko naye Kenya.
Sababu ya
So mimi maisha ni magumu.
Maisha imekuwa
Sasa Mheshimiwa William Samoei Ruto, point yangu muhimu sana ni hili. Point yangu muhimu sana ni hili. Ulituahidi ukiwa president gharama ya maisha itakuwa chini. Gharama ya maisha itakuwa chini. Mheshimiwa, hata kulingana na bei za mafuta, hata ukienda Uganda na Tanzania tunakaribiana bei, lakini maisha ya Tanzania na Uganda iko tofauti na Kenya. Zote tuko Afrika. Sote tuko Afrika. Sasa haya mafuta ni mheshimiwa, na hizi bidhaa zenye zimepanda kila siku. Saa hizi kibarua analipa shilingi 350. 350, hata weka hata 1000. Hiyo pesa mtu anasomesha watoto. Hiyo pesa atoe fare yake. Fare saa hizi kutoka hapa kwa town ni shilingi 40. Kwenda na kurudi hiyo ni 80. Bado hapa unaogopa waizi wa mapanga, utapanda boda boda. Hiyo ni 200. Huja kula hapo. Hujalipa renti, hujafanya chochote. Kwa hivyo mheshimiwa, please teremsha bei ya mafuta. Teremsha bidhaa za Jamhuri ya Kenya ili yule Mkenya mwenye hajiwezi ajiendeleze maisha. Sasa hii hapo zamani ulikuwa unaona mwendawazimu akiomba, sasa hivi mwendawazimu anaomba. Anaona mtu akiingia kwa hoteli anamfuata, anangojea akimaliza kula achukue chenye amebakisha kama hawezi mnunulia. Zamani sikuwa na mwendawazimu akiomba mimi, naona na mwana miaka hii uongozi, hii ndio corona sasa hii. Kwa sababu corona sikuona mtu akihangaika, lakini saa hizi hata ile tungepata shida wakati wa corona. Tuone kama tungekuwa na faida saa hizi. Asanteni.
Kuna swali hapa hivi.
Niulize.
Naomba muongelee kuhusu uhusiano wa Kenya na Tanzania.